Majina naitwa Samuel Nyamasa Marwa, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Isoria, kijiji cha Kegonga. Nimeamua kujiuzulu kwa sababu tumenyang'anywa, wananchi ninaowaongoza wamenyang'anywa ardhi yao, makazi wanayoishi, na walikuwa wanatumia tangu enzi za ukoloni. Mababu zetu tulirithi hiyo sehemu kwa mababu zetu, kwa mababa, mpaka sasa hivi sisi hiyo sehemu tulikuwa tunaitumia tangu uhuru upatikane hapa Tanzania. Lakini cha kushangaza, mkuu wa mkoa wakishirikiana na TANAPA wamekuja wameweka vigingi bila kushirikisha serikali ya vijiji wala wananchi. Kwa hivyo siko tayari kuongoza wananchi, na wakati ni wahanga, hawana sehemu ya kuishi. Tulikuwa tunategemea mawaziri ambao mbunge aliwaleta ili wache kuwatutetea, lakini na wale mawaziri tamko waliotoa lilitukandamiza. Ndio maana tukaona sisi serikali ya kijiji cha Kegonga tujiuzulu ili tumwachie mkuu wa mkoa na TANAPA waongoze, na sisi tupo tayari kuandamana kwenda kupungua kesi mahakamani, na tunaomba wadau ambao watasikia kilio chetu watuunge ili tuende kufungua kesi mahakamani.
Kwa majina naitwa Warioba Mogoyo Mwita, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kegonga, kata ya Nyanongo. Bana, uamuzi huu nimeuchukua kujiuzulu uongozi wa serikali ya kijiji kwa sababu kitu ambacho serikali imekifanya, imezindua vigingi, kuwekwa vigingi tarehe 27 mwezi wa 3 2023 bila kushirikisha uongozi wa kijiji, na wanatambua serikali kwamba serikali za mitaa zipo. Licha ya hapo, wakawa wamechukua mashamba ya wananchi ambao wameanza kuishi pale hata kabla ya uhuru. GN wanaoitumia mwaka 1968 ilikuta wananchi wanaishi mahala hapo na makaburi yapo na kila kitu kipo hapo. Mwalimu Nyerere alipokuwa rais wa nchi hii aliwatoa watu Mohame akawaleta kijijini, kwa maana watumie yale mahame kwa kilimo, lakini pia waishi kijijini. Sasa serikali ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa Chama cha Mapinduzi, ikiongozwa bikoni zikiwekwa kuongozwa na mkuu wa mkoa wa Mara ikishirikiana na TANAPA, wamekuja mweka sehemu zile bikoni kwa nguvu, wakutisha wananchi na jeshi la polisi kwa silaha nzito, kitu ambacho kinaonyesha kwamba ina maana wale sio Watanzania. Kwa hivyo, kwa sababu wananchi walishanyang'anywa maeneo yao ya kuishi na maeneo ya kulima, mimi sina mtu wa kumwakilisha kumuongoza, ni bora nijiuzuru basi, kwa sababu na mimi ni mmoja wapo niliyeumia kwa swala hilo, hakuweza kutusikiliza watutimize tunachokihitaji. Kwa hivyo ni kwamba kwa ridhaa yangu na serikali yangu ya kijiji kwa ujumla, tumejiuzuru kuachia ngazi, kijiji kiwa hakina mtu, mkuu wa mkoa na TANAPA washikilie uongozi wa kijiji kile. Tuliofanya maamuzi ambayo ni magumu, lakini pia kwetu tumeona ni maamuzi ambayo ni magumu kwetu, kwa sababu imagine serikali iliyopo ni ya Chama cha Mapinduzi. Mimi niliyepewa ridhaa na Chama cha Mapinduzi kuweza kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, kuiwakilisha Chama cha Mapinduzi, hicho hicho kimeamua kuja kuchukua maamuzi ya kunyanyasa wananchi ambao walinipa ridhaa niende kuwawakilisha, kwa maana kuwakilisha Chama cha Mapinduzi. Wanapotoka, kwa sababu mlalamikiwa amechukua mkuu wa mkoa na mawaziri waliotumwa kuja kutatua mgogoro na waziri mkuu, wakawapeleka kwao, wakawatengenezea ukumbi, wakakaa wakajadili, wakaelekezwa, wakapewa maelekezo, wakaja kutoa maelekezo baada ya kuja kutatua tatizo. Kwa swala hili ikaona haina haja kukaa kwenye madaraka ambayo wananchi wana machozi, ambao wananchi wanalia, hawajui waende wapi, hawajaambiwa watapelekwa wapi, hawajashirikishwa kwenye vigingi. Imagine nitakuwa kiongozi gani? Sasa nipo hatarini, viongozi tuliopo tupo hatarini, aidha kuchomewa miji au kukatwa na mapanga hata usiku. Kwa hivyo ni bora nijiuzuru mimi na serikali yangu niweze kuungana na wananchi wenzangu kuweza kuandamana kwenda mahakamani kudai haki yetu. Kwa hivyo tunaomba wadau wote waliosikia hili swala wa Tanzania, hata ikiwezekana basi nchi za nje zije zisapoti hili swala tuweze kupata haki yetu, kwa sababu Mtanzania, mimi nashangaa sheria si imeenda wapi ya Tanzania, kwa sababu anasema mtu kishakaa miaka 12 eneo umeshalimiliki. Sasa hiyo sheria imetanguliwa na imepelekwa wapi? Mbona tukusomewa? Kwa hivyo ndugu mwandishi, hili swala tumelichukua maamuzi magumu kwa kufanya hivyo, kwa sababu kwanza tuna machozi. Wale watu tumepewa tuwaongoze sisi, tuwawakilishe sisi, lakini tunapokuja kutengeneza masuala hatushirikishwi. Kwa hivyo hili tumeamua kulifanya maamuzi, na wananchi wakiona hii taarifa popote pale wajue kwamba sisi tuko pamoja nao, ndio maana tumeamua kujiuzulu.
Kwa majina ni Nshabo Mariba Robi, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kanyamsabi Center, kata ya Goronga. Mimi ni mwenyekiti wa kitongoji hicho, nimeamua kujizuru mwenyewe nikiwa na akili yangu timamu bila kushawishiwa na mtu yoyote, kwa sababu wananchi wangu wametelekezwa kama sio binadamu.
Yaani ile hapo walipo wanahisi kwamba wenyewe labda sio Watanzania. Wametelekezwa, mashamba yao yamepelekwa yote, yameingia hifadhini kwa ajili ya beacon. Yaani sasa hivi mimi nikiwa kama kiongozi wa eneo hilo sina amani. Naona nijiuzulu, niweke uongozi chini, mkuu wa mkoa acha aongoze kile kitongoji changu akiwa na msafara wake alioungana nao. Tunaomba Mama Samia, mama kama mimi, atuhurumie kwa hili kama litamfikia kweli. Watanzania wametelekezwa, hawana hata pa kuenda, miji yao imeshaingia hifadhini, wanalalamika. Mimi nimeona kwamba haina muhimu niendelee kuongoza watu na wakati wana kilio cha namna hiyo, nitawapeleka wapi? Sasa hivi hata nikiwaalika kwenye maendeleo, labda nitapigwa mawe.
Mimi naitwa Mwita Rafael Salima, mwenyekiti wa serikali kijiji cha Kinyamasabi. Asante mwandishi wa habari. Mimi naitwa Mwita Rafael Salima, mwenyekiti wa serikali kijiji cha Kinyamasabi. Mimi nimeamua kuachia nafasi hii kwa sababu tumeteswa hasa hasa na mkuu wa mkoa sana na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tumewahi kukamatwa kwa ajili ya mambo ya ukeketaji, tukafungiwa ndani siku 4, na juzi wamekuja wameweka vigingi bila kushirikisha serikali ya kijiji, serikali ya vijiji husika. Hivyo sisi tumeona hatuwezi kuongoza watu na wakati wamenyang'anywa maeneo. Ndio nimeamua kujiuzulu na serikali yangu yote ya kijiji cha Kinyamasabi. Asante.
Kwa majina naitwa Maro Nyamuhanga Kirambo, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Giema, kijiji cha Kegonga, kata ya Nyanungu. Leo ni tarehe 8 mwezi wa 5 2023. Mimi nimeamua kujiuzulu leo kwa sababu watu wangu ambao naongoza wamepelekwa hifadhini michi 26 iliyo na kaya 80 na mashamba ya kitongoji changu yamepelekwa hifadhini ya watu 130. Mimi nikiwa mwenyekiti ambayo nilichaguliwa na chama cha CCM na serikali ni ya CCM, mimi nimeona nitaongoza nini? Vyanzo vya maji vyote wamevipeleka hifadhini. Walikuwa wanaweka vigingi vyao, wanasema wametupa siku 40 kwa kuchota maji tu.
Ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kuipate katika kijiji cha Kegonga. Nimeamua kuchitoa au kuchishuru kwa sababu za maaskari wetu pamoja na mkuu wa mkoa, kwa vile hatusaidii, ananiletea hata mimi katika wananchi migongano na wananchi pia. Ng'ombe za kwetu zinauawa, mashamba wamechukua, watu wameua. Sasa nitaongoza nini mimi katika nani yangu kitongoji changu? Nimeamua kujisuru kwa sababu hizo hizo.
Kwa majina anaitwa Chacha Omari Wambura. Mimi ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kuigoli. Shida yangu au kero hasa, mimi nimeona nijitoe kwa sababu viongozi wengi tumekerwa na kitu kama hiki. Wananchi wanaterekezwa, kunyang'anywa ardhi yao ambayo ilitumika tangu miaka ya 1960 hapo nyuma. Sasa mimi siwezi kuvumilia kuongoza wananchi baadaye wache waniue eti nimewahusia ardhi, kwa sababu mkuu wa mkoa wakishirikiana na TANAPA hawatushirikishi viongozi wa ngazi za chini, wanaiona ni sisi wadogo, kwa sababu wananchi hao ndio waliweza kutuchagua ili tuwatendee haki ama kututuma. Sasa mimi kwa maamuzi yangu naomba kujiondoa ili mkuu wa mkoa awaongoze pamoja wakishirikiana na askari wa hifadhi. Asante.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Machugu Marwa Kihita. Nimechukua uamuzi wa kujiuzulu ngazi ya wenyekiti wa kitongoji kwa sababu moja. Kitongoji changu ndicho kimepakana na hifadhi. Uongozi wa TANAPA na mkuu wa mkoa wamekuja wameweka vigingi ndani ya miji ya watu wanapoishi, makazi na mashamba.
Ambapo tume ilishawahi kuja tukachukua uongozi wa kijiji tukatembelea vikoni za mipaka. Kuna vikoni ya 271 ambayo iko katika jirani na Chumbi Chumvi, na vikoni ya 272 na vikoni ya 273 ambayo iko karibu na milima. Hizo bikoni wameziacha, wamewekea vikoni ya sasa hivi kwenye miji ya watu na kwenye mashamba ya watu. Kwa hiyo nimeona sina muhimu wa kuongoza watu ambao wameamrishwa na uongozi wa mkuu wa mkoa kwamba wahame bila kuelekezwa sehemu ya kuhamia, kwamba wanahamia sehemu gani na watalima sehemu gani. Kwa hiyo naomba wadau wanaotusikiliza watuunge mkono ili mimi nimeamua kujizuru ili tupeleke kesi mahakamani tuone kama tunaweza tukapewa haki. Tunanyanyaswa wananchi wa kata ya Gorongo.
Mimi naitwa Samuel Chacha Gasaya, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Masanga Center, kijiji cha Masanga. Mimi nimeamua kujiuzuru kutoka kwenye uongozi ambao hii ni awamu ya pili ambayo nilikuwa nikiongoza kwenye kitongoji hicho, na najua kwamba tuna kero kubwa sana na tatizo ambalo limewaudhi wananchi wengi na viongozi ambao tunaongoza mahali hapa. Tatizo la TANAPA ambalo TANAPA wanajichukulia maamuzi pamoja na viongozi wa mkoa. Kwa mfano mkuu wa mkoa wamekuja wakaweka vigingi kwenye maeneo ya wananchi, wakawanyang'anya ardhi ambayo walikuwa wanalima tangu miaka ya nyuma. Na tujue kwamba marais walioongoza tangu Mwalimu Nyerere mpaka wakati huu wa awamu ya sita, wote wananchi walikuwa wanaishi maeneo hayo. Lakini sasa tunashangaa kwamba juzi walikuja wakaanza kuweka vigingi vyao. Hivyo vigingi wananchi wameshangaa navyo sana. Tumesubiri waziri mkuu kwamba anakuja, akatuma mawaziri wenzake wakaja. Walipofika, majibu tuliyoyapata ni ya kuudhi sana, ambayo yalikuwa ni ya kutisha na kutuamuru tutoke mahali hapo haraka sana, na mtu asionekane hapo, na akionekana atakuwa na hatia pengine ya kuuawa. Na watu wengi wameisha uawa hapo kwenye maeneo ya milimani hapo, maeneo yetu ya karibu tunapochungia ng'ombe. Sasa tumefanywa maskini, ng'ombe wetu wamekwisha. Hata mimi mnayeniona hapa si mara moja ng'ombe wangu wametelekezwa humo, wengine wameisha. Sasa hatuwezi kuongoza wananchi tukiwa kwenye shida kama hii, kama sio Watanzania. Nimeamua kuachia ngazi hii kwa sababu hiyo, ili viongozi ambao wana mamlaka au wameshika, sisi tumeshika makali, wao wameshika mpini, waendelee kufanya kazi yao. Mimi nimeachia nikiwa ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi.
Majina mimi naitwa Jacob Mwita Nyangige, mwenyekiti wa serikali ya kijiji Masanga. Mimi nimeamua na serikali yangu ya kijiji kujiuzuru ili tuache uongozi, mkuu wa mkoa aongoze yeye mkoa wake huu. Kwa nini niseme hivi? Wataalamu walitoka Dodoma, tukakutana ofisi ya katibu mtendaji wa kata, tukawa tumeenda porini hapo, tukaelekezana bikoni zilivyokaa, tukaenda mpaka bikoni 271 tuliyoanzia Udongo Chumvi hifadhini kule. Tukawa tumeangalia, tukaendelea kufuata bikoni hizo, tukazifata mpaka mwisho wa zoezi. Lakini sasa kilichofanyika, hata bikoni tulizoonyeshwa hizo 271 hazikufuatwa. Tumekuja kufuatwa kitu kingine ambacho ni kigeni kwetu, hata hatukijui kabisa. Sasa mimi nimeona bora tujiuzuru na serikali yangu, alafu kinachofuatia tena mahakamani tulalamike ili tuweze kusaidiwa. Hapa hakuna haki.
Naitwa Nyamsabi Marwa, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Nguli, kijiji cha Nyandage. Nimeamua kujiuzuru kwa sababu zifuatazo. Cha kwanza, wananchi wangu ambao naongoza wamenyang'anywa ardhi pamoja na miji yao kwenda hifadhini. Ina maana tangu mimi nilipoongoza ni awamu ya kwanza, hii ni awamu ya pili. Je, nilikuwa naongoza hifadhini? Na pia tuliweka na pia serikali ilikuja tukawa tunatembea nayo kwenye miji, tukawa tunaweka namba za makazi kwenye miji. Ina maana hiyo miji tulikuwa tunaiweka, hiyo miji ambayo namba tulizokuwa tunaziweka, tulikuwa tunaziweka porini. Sasa ni kitu ambacho kimetuletea kero, mkuu wa mkoa pamoja na TANAPA kuambia wananchi na viongozi wote kwamba ni lazima tuhame tunaishi hifadhini. Kwa hiyo nimeona kwamba sina umuhimu wa kukaa kuwa mwenyekiti wa kitongoji kwa sababu lengo langu lilikuwa ni kufanya maendeleo katika kitongoji changu. Sasa sina maendeleo. Kwa hiyo nimeamua kujiuzuru na wananchi wote na watau Tunaomba kwamba wote kwa pamoja tuungane, tupeleke kesi mahakamani ili tukasikilizwe.
Mimi naitwa Gesero Chacha King'oina, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Nyamagongwe katika kijiji cha Kenyamusafi. Mimi ni mzaliwa katika maeneo ya hayo tangu mwaka 1958, umri nilio nao katika sasa hivi, na ni mzaliwa wa hapo. Hayo ndio makazi yangu nililoriti kutoka kwa baba na babu. Mkuu wa mkoa ameamua kuchukua maamuzi yake na walinzi wa TANAPA kutunyang'anya maeneo hayo na kutunyima hata maji tuliyokuwa tunanywesha mifugo yetu. Amepeleka hata mto Nyamoko tuliokuwa tunategemea kwa muda wote kwa miaka yote hiyo iliyopita. Sasa tutaenda wapi? Tunaona hata na mahakama pia itusaidie, wataalamu watusaidie, tuone tutapona namna gani. Sasa hatuna jinsi. Mkuu wa mkoa amesha tutenga kama Wakenya.
Kwa majina naitwa Mwita Kiaro Kuma, mwenyekiti wa kijiji cha Nyandage. Mimi ni mwenyekiti wa kijiji cha Nyandage kupitia kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Kitendo cha kusikitisha ambacho kimenifanya katika harakati hii nijiuzuru ni kitendo ambacho mkuu wa mkoa wakishirikiana na TANAPA walizindua pikoni pale kijiji cha Kigonga na kijiji cha Nyandage, pikoni ambazo hawakushirikisha kwa wananchi wala hatukuwa na mkutano kwa pamoja, kitendo ambacho tumekilalamikia mpaka Musoma, lakini imefika mahara wametumwa wataalamu ambao watakuja kusaidia nini kifanyike. Maeneo ya ni maeneo ambayo wakati wa sensa ya watu na makazi yamehesabiwa kama makazi ya watu. Maeneo yale na ile miji ambayo imechukuliwa kwenda upande wa hifadhi imehesabiwa na kupewa namba. Je, serikali iliyokuwa ikifanya ile kazi haikujua kwamba lile ni eneo la TANAPA? Moja kwa moja nimeamua kuchukua maamuzi ya kujiuzuru, maana tulitegemea sana wataalamu wajuzi kwamba watatatua mgogoro ule kulingana na ofisi wanayoipitia ofisi ya mkuu wa mkoa. Walikuja pale wakapitia TANAPA wakafanya mambo yao, ndo wakaja kwenye eneo. Kwa hivyo hatukufanikisha lolote. Nimeona wananchi ambao wanaongoza wameathirika vibaya na wametendewa unyama mkali sana. Kwa hivyo mimi nimechukua maamuzi ya kujiuzuru kwa sababu hizo ambazo tumefanya.
Kwa majina naitwa Chacha Mwita Chacha Mugesi, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Nyarususuni, kijiji cha Nyandage. Nimeamua kujiuzulu baada ya mkuu wa mkoa kuchukua uamuzi wake bila kutaarifu serikali zilizopo kwenye maeneo husika, akiwa na majeshi, polisi, kuweka mipaka kiamri anavyotaka yeye. Mheshimiwa ndugu wataalamu, kwa hilo nimeamua kujiuzulu kwa sababu wananchi ninaowaongoza wamenyang'anywa ardhi yao waliokuwa wakiitumia tangu zama za ukoloni. Hivyo nimeamua kuachia hiki kitongoji ili TANAPA na mkuu wa mkoa waongoze wananchi.
Kwa majina ni James Magawe Waitara, mjumbe wa serikali wa kijiji cha Nyandage na vile vile ni katibu wa mwenyekiti kitongoji cha Nyandage. Tumeamua kujiuzuru kwa sababu na kero ambazo tumepata. Wananchi wetu wamenyang'anywa ardhi, hawana pa kwenda, wala hakuna fidia. Tumeungana wote vijiji na kata kwenda mahakamani ili tupate wadau ambao watatusaidia katika hili jambo. Tumeumia sana.
Kilichofanyika na serikali, hatujaanzisha mpaka wowote mpya ndugu zangu, hatujaweka alama yoyote mpya tofauti na maelekezo ya tangazo la serikali namba 235 la mwaka 1968. Kama ambavyo mmeeleza hapa kwamba tarehe 10 mwezi wa 4 timu yetu iliyoenda Karakatonga kwamba imeenda tofauti na maelekezo ya tangazo la serikali. Nipende kuwatoa hofu ndugu zangu, mama zangu, wale mliokuwa mnalia pale, baba zangu, madada zangu na makaka zangu na binti zetu, kwa sababu hawa pia watakuwepo katika vizazi vijavyo. Tusiwajengee tofauti na hisia kana kwamba wananyang'anywa maeneo yao. Ndugu zangu, kubwa tulikuwa tukiishi kimazoea, tulikuwa tukiishi kihistoria, lakini pia wako wengine walikuwa wakitumia swala hili la tafsiri kama mtaji wa kisiasa. Na sisi serikali tulichokifanya, hatujaja na mpaka wote mpya kama nilivyosema, hatujaweka alama yoyote mpya, ila kwa maeneo mengine tumeyaweka karibu karibu ili iwe rahisi kwenu kwanza kuweza kuyaona, kuweza kuzitambua alama hizo za mipaka, Na zimetafsiriwa kwa uhalisia wake. Tuna kizazi cha leo, lakini huko mbeleni pia kizazi kitaendelea cha Wanakwihancha. Nyinyi ikitokea huko mbele miaka 30, miaka 40 hampo, mnataka watoto wetu, vijana wetu watambue alama ya mipaka yao na mipaka yao ni ipi, na ndicho ambacho serikali yenu imeweza kukifanya.
Nimesikia hapa kuna malalamiko kwamba mtu anapoenda porini anauawa. Sasa nataka niwaambie, lile pori linatunzwa kwa sheria za nchi na hairuhusiwi shughuli zozote zile za kibinadamu. Hawa maaskari hawa mnaowaona, naomba msimame maaskari wa TANAPA wote simameni. Nataka waone. Simameni tu, si mko hapa. Hawa hawajaajiriwa kuwalinda nyie. Mnanisikia vizuri? Hawa wameajiriwa kulinda hifadhi na rasilimali zilizomo hifadhini, sio binadamu. Mnanisikia vizuri? Mle kuna wanyama wakali na waharibifu, mnafahamu. Anapouawa mwananchi kule, mnakimbilia kuwalaumu askari. Hawa askari hawajapewa kazi ya kuwalinda nyie, wanalinda hifadhi na rasilimali zilizomo mle. Mnafuata nini? Mnafuata nini huko? Sasa hii ni kauli ya serikali. Mwananchi yoyote haruhusiwi kukanyaga hifadhini. Mnanisikia ndugu zangu? Anayeuawa kule kuna wanyama wakali, kuna changamoto mbalimbali. Unafuata nini? Mbona huendi kuchezea jeshi la polisi pale? Nenda kacheze. Mbona huendi kwenye jeshi la magereza ukacheza pale? Au jeshi la wananchi, nenda kacheze pale, kama dakika 5 utabaki pale. Kwa nini mnapofanya hifadhini kama ni choo cha kwenda kujisaidia? Ninatamka haya malalamiko yakome, muache kwenda hifadhini, mfuate sheria za nchi. Nani ambaye yuko juu ya sheria hapa? Simama aje aniambie. Hakuna mtu ambaye anaishi juu ya sheria. Mnalalamika ndiyo, lakini acheni kwenda. Mnafuata nini kule? Kule kuna majangili, kuna majambazi. Huyo askari akulinda wewe, alinde majangili, alinde majambazi, alinde wanyamapori hatarishi. Kazi zote hizo atazifanya. Kwa nini wewe usijue sheria za nchi? Kaeni kwenye maeneo yanayoruhusiwa, yaacheni maeneo ya mapori na hifadhi yahifadhiwa na wataalamu waliokasimiwa madaraka na serikali. Ninawaomba sana sana sana. Tumekuja mawaziri hapa, tumetumwa na rais, na huu ni ujumbe mahususi kwa serikali. Heshimuni mapori yaliyohifadhiwa kwa ajili ya kizazi cha leo na cha kesho. Acheni vurugu,